Basi Mungu akubariki sana, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Leo ningependa kuongea kuhusu ndoto, kuhusu maji. Ukisoma kitabu cha Isaya 12, sura ya 12 ya ndogo mstari wa 3, nasema nanyi mtaweza kukunywa katika maji ya wokovu. Kwa hiyo maji ni ya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Maji ni kitu cha maana sana ambao hauhitaji kupuuza. Kumbuka kwamba unapokosa maji mwilini itakuletea magonjwa, utakuwa na maradhi. Maji ni afya kwa jambo lingine. Kwa hiyo maji kwa jumla inaweza kawa inaashiria mambo mawili. Inaweza ikawa inaashiria mazuri, inaweza kawa pia inaashiria mabaya. Kwa hiyo nataka tuweze kujifunza kuhusu maji katika upande zote mbili, lakini kwa ufupi sana. Kumbuka ni somo pana, ni somo pana. Kwa hiyo usiwe na wale watu ambao maybe unaona unaelewa kuhusu ndoto, usiwe na maswali mengi, kwa sababu ninaiguzia kwa ufupi kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Kwa hiyo maji number one, jambo la kwanza, unapoota na maji matulivu, maji yaliyotulia. Ukisoma Biblia katika Zaburi 23, Biblia inasema kwamba Bwana uniongoza kando ya maji matulivu. Kwa hiyo unapoona maji matulivu kwenye ndoto, basi unapaswa kujiita, tunasema ujiite kwenye kamkutano. Unapojiita kwenye mkutano, weka mawazo yako pale, angalia ni mambo yapi unayapitia, jichunguze vizuri. Then unapojikuta kwamba unapitia kipindi kigumu, unapitia kipindi cha ambacho ni cha shida, wa kipindi ambacho hakiridhishi, basi Mungu anakuzungumzia ya kwamba unahitaji kutulia, unahitaji utulivu ndani yako. Labda biashara haifanyi vizuri, Mungu anakuzungumzia unahitaji utulivu ndani yako, ya kwamba mambo yatakuwa mazuri wakati ambapo utakapotulia. Anakuambia kwamba tulia, hali haitaharibika, mambo yatakuwa sawa, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo unapopitia hali kama hiyo na ukaota ndoto hii ya kuona maji imetulia, mto umetulia, maji ni masafi, basi inaashiria kwamba utatoka kwa hilo tatizo, utabarikiwa, mambo yatakuwa mazuri, utapata faraja maishani. Kwa hiyo kama umewahi kuwa na hiyo ndoto, basi anza kumshukuru Mola wako, mshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Mungu wako kwa sababu unaondoka katika hayo matatizo. Na pia inakuashiria kwamba ni mwisho wa vita unavyovipitia, mateso, ugumu, dharau, ugonjwa unaopitia pia, na ukaota ndoto hii, inakuonesha kwamba unaenda kuondoka, unaondoka kwenye hilo tatizo, ni wakati wako mzuri. Sawa sawa. Then tukiangalia okay, na pia kama unaota unakunywa maji safi, unaona unayanywa maji masafi ama unachota maji safi kwa baraka, I mean kwenye bomba, kwenye fereji, inakuonesha kwamba unaenda kubarikiwa, kile unachofanya kitafanikiwa. Ukiota unakunywa maji masafi, inakuonesha kwamba utapona kama ulikuwa mgonjwa, kama ulikuwa na usumbufu, unaenda kupata kutosheleka, utaridhika katika hali ulio ndani yake, na pia ni afya, ni mafanikio, na pia ni uzima. Ukiota na maji chafu, labda unapita kwenye maji machafu, inakuonesha kwamba unaenda kupitia jaribio. Utakuwa na mtihani mkubwa sana ambao unahitaji kumwomba Mola wako, Mungu wako, ili akusaidie. Inasimamia unajis, maji machafu, ni kunajisika, inasimamia magonjwa, inasimamia udhaifu. Kwa hiyo unahitaji kujiita ama kujichunguza, uone ni wapi ambapo mambo yako haiendi sawa, maisha yako haiko sawa, Pale pia unapoota ukinywa maji ambayo ni machafu, basi inaonyesha kuna tatizo ndani yako, kuna shida, kuna dhambi ndani yako, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, unahitaji kurekebisha. Basi barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Barikiwe sana. Shalom.